Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athman. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo nataka kuuliza swali ambalo Wakenya wengi wamejiuliza na wanaliuliza. Wewe maoni yako ni gani? Maanake kuna wale vijana ambao waliweza kutekwa nyara tangu maandamano ya Gen Z yafanyike hadi Disemba mwaka jana, lakini kuna wale ambao pia wametekwa nyara hii Disemba baada ya wiki mbili ama tatu. Siku ya jana vijana hao ama baadhi ya vijana hao waliweza kuachiliwa, lakini hii ni baada ya maandamano mengine yakafanyika Jumatatu iliyopita na mengine yalikuwa yameandaliwa kufanyika Jumatatu ya jana ambayo yaliweza kutibuka yale ya jana. Na vile vile pia serikali iliweza kuruka ikasema kwamba hawajui anayeteka nyara vijana hawa ni nani, hawamjui ni nani na kwa nini anawateka nyara na hawajui wanakopelekwa. Na Inspector General wa polisi Douglas Kanja pia akasema maafisa wa usalama hawahusiki kabisa katika utekaji nyara wa vijana hawa. Maanake kuna wale ambao walikuwa wanasema wanaoteka nyara hawa vijana ni maafisa wa usalama, lakini Inspector General akasema hawahusiki maafisa wa usalama hata kidogo. Na wengine wakasema ya kwamba huenda ikawa ni vijana wenyewe wanajiteka nyara kwa minajili ya labda pesa ama vitu kama hivyo. Kwa hivyo unapata kijana ajiteke nyara kisha aweze kuitisha pesa wazazi wake na aweze kuletewa. Huku kuna tetesi ambazo zinasemekana ya kwamba ni aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ndiye ambaye anafanya haya matukio ili kuweza kuchafulia jina serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na rais wa tano wa jamhuri hii Daktari William Samoei Arap Ruto. Na kuuliza wewe mtazamaji wangu, unahisi ya kwamba ni nani anawateka nyara vijana hawa? Maanake kila mmoja ameruka, kila mmoja hajui, kila mmoja ananyoshea kidole cha lawama mwingine. Wewe kama Mkenya mzalendo, Mkenya mpiga kura, Mkenya ambaye unaona matukio yote yakiendelea, unahisi ya kwamba ni nani mhusika wa utekaji nyara huu? Ndilo swali ambalo naliuliza. Dondosha tu maoni yako chini ya hii video uone, utuambie tu maoni yako. Unahisi ya kwamba ni nani anayehusika katika utekaji nyara wa vijana hawa katika taifa hili la Kenya? Ndilo swali tu ambalo naliuliza, maanake wewe hakuna mtu ambaye hajui kama watu wanatekwa nyara, na ndio maana kuna yale maandamano yalikuwa yamepangwa akafanyika last week Monday, na mengine yalikuwa afanyike jana, lakini kuna wale ambao wameachiliwa so far. Lakini whom do you think is behind these abductions? Ni nani hasa unahisi ya kwamba, maoni yako binafsi, useme kwamba mimi binafsi nahisi ya kwamba fulani ndo ambaye ni kama anahusika. Wewe unahisi ya kwamba ni nani ambaye anahusika katika utekaji nyara wa vijana hao? Maoni yako ni gani, mtazamaji wangu mpendwa, tuweze kujadiliana, maanake ni kitendawili ambacho hatuna jibu nacho, lakini pengine maoni yetu yatatusaidia, pengine fikra zetu zitatusaidia. Kwa hivyo ni nani ambaye unahisi yuko kinyume na utekaji nyara huu? Ama ni nani ambaye anateka nyara vijana hawa katika taifa hili la Kenya kiholela, ama katika swala hili ambalo linaendelea la utekaji nyara, ni nani ambaye anahusika? Hadi siku nyingine, asante sana na kutakia